Wamefika saa 10 za usiku anawea. Kuna mama na watoto wamelala, kuna mvua inapiga. Wamekuja gari mbili za polisi na buldoza moja inavunja kama mama na watoto wamelala. Umesikia? Kama mama na watoto wamelala. Unaona? Mwananchi wa kawaida anateseka kwa sababu ya Mwarabu ambaye ana demand shamba ambayo hana title deed nayo, ambayo shamba hii vizazi na vizazi vya Mgiriama wamekaa hapa.
Wanasema BAKSHUWENI waliuzia mtu, then huyo mtu ndo alifanya haya yote. Lakini number one, mimi nataka kusema hivi, huyo mtu ameumia because hapa hatutaondoka. Tunaelewana? Polisi watatupiga, polisi watatuua, wale watabaki watabaki hapa, hakuondoke mtu. Lakini mimi nashangaa leo polisi wametoka huko saa 9 za usiku kuja kuvunja manyumba hapa. Gavana hajui, viongozi wa mashinani hawajui kama kulikuwa na oda. Tunyamaze. Na mimi nilipopigia polisi hapa, nimepigia OCPD hakushika simu, nimepigia OCS akasema hajui nani amekuja kuvunja hapa. Sasa ngoja, sasa nataka kusema hivi, Bwana OCPD Malindi, kwa sababu ofisi yako haijui nani amekuja kuvunja Kanyangwa, nataka niseme DCI, polisi wafanye uchunguzi, wajue ni majambazi gani waliokuja vunja hapa kwa Kanyangwa.
Maana inahitajika mtu apewe court order, asaviwe ili ajue ataichallenge kwa court ama pengine atavunja mwenyewe aondoke polepole. Lakini ikiwa watu wamekuja wanavamiwa namna hii bila kuwa hata kuwa served, nafikiri hapa ni kama ambaye tunaenda beyond ile mipaka ya haki na justice. Na ningetoa wito pia kwa polisi, tunawaheshimu, lakini sijui ni kwa nini mvamie watu saa 11 asubuhi kuja kuwavunjia. Ikiwa ni watu wako katika makosa, wafuateni wakati wa mchana, wakati ambapo mtu anaweza kutoa vitu vyake, wakati ambapo mtu anaweza kupewa muda. Lakini kitendo hiki cha kufanywa kama ambaye kihalifu, tumeona kabisa kwamba kimetendeka kwa njia ambayo it's very suspect, si njia ambayo tunaweza kuiona ni njia ya sawa ya kihaki.
Tunataka haki zetu. Sawa? Wamama mkopi? Inauma! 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 Mama na mtoto wanateseka.
Kuna njia za kichini chini zinazofanywa hapa Malindi na zinafanywa na hawa Waarabu. Na hawa Waarabu, tafadhali ninasema kiuchungu kwamba anayetusumbua sana zaidi hapa ni Saidi BAKSHUWENI. Na huyu Saidi BAKSHUWENI ndiye ambaye anajaribu kupeleka mambo kutafuta mambo ya hongo hongo na mambo mengine, na kuambia mimi na haki bwana. Je, sisi wananchi wengine hatuna haki? Tunataka wasifuate hayo maneno.
Anavunja bana.
Unacheza na hao watu hao huko hao.
Usicheze nao. Sasa hii ni tit for tat sasa, ni mbaya sana.
Hapa ni risasi mkononi hapa.
Angalia kashavunja.
Nasikia ni nani alikuwa anapiga picha hapa, nafikiri ni nani?
Gari. We.